Ambavyo vinashikika, kwa sababu vinaweza kuharibika wakati wote.
You still don't know that you don't have to position our heart, things which can be destructed any time.
Kama kitu ulichoweka moyo kwacho kikaharibika, na wewe mwenyewe unaharibika.
If the things that have put your heart, if you have been distracted, you also be distracted.
Mchungaji alitoa mfano
Pastor gave that the token here,
na ni kweli, akasema si mnaonaga, mmesikia watu anapigiwa simu, gari yake imepinduka, yuko Dar es Salaam.
and it was true that
Aisee, gari yako imeanguka huko Dar es Salaam.
you have a phone call that there's an accident in your car.
Yaani kabla hajakata simu na yeye mwenyewe anapinduka.
You collapsed there.
Gari imepinduka Dar es Salaam, yeye anapinduka Morogoro.
So the car has just collapsed there in Dar es Salaam, then you collapse here in Morogoro.
Wanambeba, anakwenda kuinuliwa hospitali.
Carry him and just going to uplift him there at the hospital.
Pressure imepanda.
Pressure.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sio unanipata?
I'm not sure if you understand.
Kuna wengine wanaibiwa hapa laki tu, wamechanganyikiwa.
So others, they just took away 100,000, then get confused.
Mwingine anaibiwa pikipiki, anaitafuta kwenye mifuko. Niliweka hapa hapa. Hivi kweli wewe uliweka pikipiki yako kwenye mfuko kweli?
Others motorcycle, then you find it. You find your motorcycle in your pocket. Did you put it there?
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu kaibiwa gari anaitafuta, kweli niliweka hapa hapa, niliweka, anatoa na wallet anatafuta.
Blessed be the name. You know, I just put it right here. You just give out the wallet to find the car.
Huyu amechanganyikiwa.
You are confused.
Anahitaji utulivu, anahitaji mtu wa kumtulia.
You need to be still.
Na mtu wa kumtuliza sio yule tu wa kawaida, yule ambaye naye aliwahi kuibiwa.
And someone to make you, the one to make you still, the one who has been in such situation.
Kama ilivyo katika vifo, kama hujawahi kufiwa, hauwezi kuwa na maneno mazuri ya kumfariji mtu ambaye amefiwa.
Some applies in funerals. If you never had one, you never have sweet words for the one who has.
Wewe utasema tu, huko nani, utasema tu, yani hiyo ndio njia yetu, ndio njia yetu wote.
You may just say, you know, that's all our way. That's our way.
Hivyo unajua hayo maneno hayo.
You know those words.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sio unanipata?
I'm not sure if you understand.
Tunatakiwa kukaa kimya na kubaki kuwa wakamilifu.
You know, we're supposed to be still and to still remain perfect.
Taarifa ambazo tunazipata sio zote zitakuwa ni nzuri.
The informations that we receive, not all are going to be good.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo
When you read the book of Matthew, verse 12, chapter 12, from first verse,
sura ya 12, ukianza mwanzo kule, ukianza kuanzia mstari wa kwanza, unakuta vile ambavyo Yesu amekuwa akifanya maajabu na ishara na maajabu na miujiza.
starting from verse 1, you will find how Jesus was doing signs and wonders.
Miracles zilikuwa zinatokea.
And Jesus were happening.
Alikuwa anafundisha kwa hekima ya ajabu.
And he was teaching with such an outstanding wise wisdom.
Kuna wakati alimchanganya hata Yohana Mbatizaji.
There was a time he even get just confused John the Baptist.
Biblia inasema Yohana Mbatizaji ndiye aliyekuja kutengeneza njia ya Bwana,
And the Bible says that John the Baptist is the one who came to make the way.
ndiye aliyekuja kutangaza kwamba Yesu anakuja.
He's the one to come to declare that Jesus is coming.
Na Biblia inasema wakati Yesu anashuka kubatizwa,
And the Bible says that by the time when Jesus was just going down to get baptized,
Roho Mtakatifu alimshukia Yohana Mbatizaji akatangaza kwa umma, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu.
the Holy Spirit sent to John the Baptist, and he announced public that behold, is the Lamb of God who comes to take the sin of the universe.
Lakini alipoanza kufanya kazi, hekima ya Mungu iliyokuwa inafanya kazi, watu walikuwa wanashangaa hekima ya Mungu inavyotenda kazi.
But when he started to do the work, the wisdom of God which was working, so people were surprised how the wisdom of God could work.
Watu walikuwa wanashangaa maarifa ya Mungu yanavyofanya kazi.
People would just get surprised how the knowledge of God works.
Watu walikuwa wanashangaa viwete, viziwi, mabubu, vipofu wakiwa wanapata uponyaji na kutembea wakiwa wazima.
People would get surprised how the deaf and how the dumb and how the blind, they would get healed and were be free.
Wakati mwingine wanasema haijapata kutokea,
Some other times they will say that it has never come to happen.
mpaka kuna kipindi yule yule ambaye alimtambulisha akachanganyikiwa, akarudisha ujumbe aulize swali,
That with the time that the very same person who introduced, so he got confused and return back the message to ask the question, are you the one or we should wait for other one?
hivi ni wewe au tumsubiri mwingine? Yaani unamtambulisha mtu alafu hekima yake inakushangaza mpaka unakuja kumuuliza vizuri, hivi ni wewe?
So you introduce someone, then that wisdom gets surprised you till you come and ask again, is it you?
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa ukienda pale katika Mathayo 12,
Or if you go there to Matthew chapter 12,
baada ya matendo ya miujiza yote,
after all the signs and wonders,
nisomee mstari wa 24.
you can just read there verse 24.
Lakini Mafarisayo waliposikia.
Lakini Mafarisayo waliposikia, walisikia nini? Walisikia viwete wanatembea.
When they heard that the lames are working,
Walisikia nini? Walisikia watu wagonjwa wanapona. Walisikia nini? Walisikia maskini wanapata habari njema.
what did they hear? That the poverty that got good news, that all those who have problems, finally they have the refugee.
Walisikia nini? Walisikia wote wenye shida hatimaye wamepata kimbilio. Wakaona Wakasikia.
And they see and they heard,
Wakasemaje dadangu?
Wakasema, huyu hatoi pepo
they said, it's not it.
Huyu hatoi pepo
ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
isipokuwa kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo.
It's only by Beelzebub, the prince of demons,
Basi Yesu akajua mawazo yao.
Jina la Bwana libarikiwe.
that this man cast.
Hivi nani alikuwa anafanya hii miujiza?
So who did these miracles?
Yesu alikuwa anafanya miujiza. Kuna kitu kibaya alikifanya?
It was Jesus who did. Anything bad he did?
Hakuna kitu kibaya.
Nothing bad.
Lakini Mafarisayo wakaona ni pepo tu linatenda kazi.
But the Pharisees, they just saw just a demon who worked.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Anafanya, anajitoa, wakati mwingine anahudumia watu bila kula, anachoka.
He was just devoting himself and get tired, whilst waiting for someone to praise him and just say, that's just a demon.
Akisubiri mtu amsifie, anakuja anasema hamna pepo tu hilo. Taarifa mbaya.
Bad news.
Sasa wewe wamekusema kidogo tu unaanza kulia.
So they have just speak a little bit bad about you and then you start to cry.
Nikuulize swali, kati ya wewe na Yesu nani mkubwa?
I can ask you a question between you and Jesus, who was big?
Yesu alifanya miujiza, wakamwambia anafanya miujiza kwa mkuu wa mapepo.
So Jesus did miracles and says by Beelzebub.
Wewe ni nani sasa?
And who are you now?
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Alipojua akasemaje?
When he knew what did he say?
Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinishwa juu ya nafsi yake
Jesus knowing thoughts, he told them,
Kama mimi natoa kwa mapepo, sina yaani ufalme wa mapepo umefitinika sasa.
so if I cast out the demons, it's just because.
Yaani pepo anaweka pepo kwa mtu alafu anakuja kumtoa mwenyewe.
So the devil just put the demon on someone, then just cast out himself.
Huo ufalme hauwezi kukua, hauwezi kufanya kazi.
That kingdom might never work.
hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Nyumba yoyote ikifitinika haitasimama.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama ndio pepo anakuja kuponya, na huyo huyo pepo ndio anaweka magonjwa kwa watu, maana ufalme ushafutika huo.
So if the demon comes to heal, so that means the kingdom is not there.
Mimi siendi kanisani tena, wamenisema.
See, I'm not going to church anymore. They have just speak bad about me.
Mungu alisemwa.
You know, even Jesus,
Kuna sehemu akasema hivi, kama mimi mti mbichi wamenifanyia hivi, wewe mkavu.
you know, there is given a time, just given an example that if it's me,
Jina la Bwana libarikiwe. Nini kitakutoa hapo? Kitakutoa hapo kwa utulivu na kujilinda.
so what will it take you there? And hold on yourself.
Ndio kile ambacho nini ndio mchungaji alihubiri asubuhi, linda sana moyo wako.
That's what the pastor preached in the morning.
Mimi nikasema kuwa mtii katika neno.
And I say that you should obey the word.
Jina la Bwana libarikiwe. Maanake chochote ambacho unakiona kinatokea,
Blessed be the name of the Lord. That means that whatever you see is happening,
usitoe mwitikio wa haraka.
do not give a fast response.
Anza kukitafuta kwa nini kimetokea katika neno la Mungu.
You should start to search what has happened in the Word of God.
Kama watu wanakusema na wao umekuwa mwaminifu kusoma neno la Mungu, na uhakika utakuwa umekutana na andiko linasema watu watakusema kwa ajili ya jina langu.
If people are speaking back to you, and you have been faithful on reading the Word of God, I have assurance that you might find the word speaking, that people will speak back to you about my name.
Na ili Biblia ibaki kuwa ya ukweli, lazima watu wainuke wakuseme, lakini watakusema sio kwa sababu nyingine, wanakusema kwa sababu ya jina lake.
But so if the Bible, for the Bible to remain true, people must raise up God, but not for any other reason. But they speak bad because of his name.
Sasa kama mtu anakusema vibaya, unatakiwa kufungua Biblia yako, unasema asante Mungu kwa sababu andiko limetimia.
So if someone speaks bad, you have to open up your Bible and say, thank you, God, because the prophecy has fulfilled.
Nilisoma ya kwamba watanisema kwa ajili ya jina lako, na leo wamenisema, na kutukuza Mungu kwa sababu nimeona likitimia katika maisha yangu.
I've read that they will speak back to me for your name. And today they have speak. And I glorify God because I have seen it get fulfilled into my life.
Lakini tatizo lako wewe sasa,
You know your problem now.
wamenisema kwamba mimi sina anointing.
So they have just speak back to me that I don't have anointing.
Alafu ukiwaza jana tumetoka kudanganya.
So you just think that just yesterday, just deception.
Lakini ni kweli jana kama na anointing ningedanganya jana.
It's true that if I do have anointing, how could I lie yesterday?
Ulikuwa unajaribu kujitahidi kufanya huduma,
So you're just trying to do ministry.
kwa sababu wamekukatisha tamaa, unaacha.
Just because they have stopped you, then you stop there.
Hujalinda wewe moyo huu.
You haven't still hold on your heart.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sio kama kuna mtu anazungumza naye.
I'm not sure if I'm talking to someone here.
Ukiona ni kama nawaambia watu Jumatano, Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho,
So, you know, I was telling people there Friday on Wednesday that the Bible from Genesis to Revelation,
Ufunuo, kazi yake ni kututengeneza tuwe wakamilifu.
so its works is only to make us perfect.
Mtu mkamilifu ni mtu yule ambaye ameulinda moyo wake,
Perfect man is the one who has taken good care of his heart,
anajua kuna mambo yanatokea,
knows that there are things are happening.
amekutana na watu
Abused him,
lakini hakurudisha kwa tusi, kwa sababu yeye anajua ni Myahudi, na hakuna neno baya linatoka katika kinywa cha Myahudi.
but he didn't reply with abuse because he knows that he's a Hebrew. And none of a bad word come out of the mouth of a Jew.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Watu wanamkatisha tamaa, lakini anakumbuka neno inasema
So people try to stop him. But you just remember that the word says
humo ulimwenguni kuna dhiki, kuna shida, kuna adha, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
that here in the world we have the temptation and problem. But be strong that I have conquered the world.
Hakuna kitu ambacho hakijaelezwa.
Nothing has been explained.
Sio kweli Mungu alisema kwamba ukija kanisani kila kitu kinakuwa kirahisi rahisi tu, kila kitu kina rahisi rahisi.
It's not true that God said that when you come to church, everything will be simple.
Yesu akasema humo ulimwenguni mna dhiki, shida, tabu na kukataliwa, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Jesus said that there on the earth you have problems and be rejected. But strengthen yourself, for I have conquered the world.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Hajasema huko duniani, kwa sababu huko katika Yesu, yaani pilau, ubwabwa, sijui na nini nini na nini.
He didn't say that there on the earth, just because you're in Jesus, just eat pilau, what, and other stuff.
Ipo shida, ipo dhiki, vipo masumbufu yapo, kukataliwa kupo, lakini ameongeza, jipe moyo kwa sababu nimeushinda.
There is a problem. And the problems, rejection is there. But it's just hard to be strong because I have conquered.
Inamaanisha nini? Kwa sababu yeye ameshinda na umetoa nafasi akae ndani yako.
What does it mean? It's because he has been victory. And you have given a position for him to stay in you.
Maanake kama alivyoshinda yeye, ndivyo hivyo unakwenda kushinda.
As he conquered, that is how you're going to conquer.
Nimekuja kumwambia mtu mmoja, lakini sina uhakika nimekuja kuzungumza na nani.
I have come to tell someone, but I'm not sure whom I'm going to
Inawezekana kabisa yapo mambo magumu unayapitia, inawezekana zipo tabu na shida zimekuzonga.
There are some things you're going through. Maybe there are some problems surrounding you.
Nimekuja kuambia usikate tamaa, tunza moyo wako, baki katika ukamilifu wako.
But I have come to tell you that do not give up. Keep your heart, stay perfect.
Maana yake Bwana wangu ambaye ni Bwana wako amesema ameushinda ulimwengu, na kama Bwana ameushinda ulimwengu, hakuna pepo linaweza kukuzuia, hakuna pepo linaweza kukushinda.
Is your God. He has said he has conquered the world. And the Lord has conquered the world. No demon can conquer you.
Kama alivyoshinda ndivyo utakavyoshinda, kwa sababu Biblia inasema.
As he conquered, that's how you're going to conquer. Because the Bible says that I don't have any plan to ask you how my Bible says.
Sina mpango wa kuuliza Biblia yako inavyosema, ya kwangu inasema mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi.
My Bible says, I am a victory and more than a conqueror.
Kama unatumia Biblia inayofanana na yangu, acha vitu visikuchanganye, acha maadui waje, tuache waje, kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule aliye katika ulimwengu.
Use the same Bible as mine. Drop those things and let them those enemy things. Who is in you is the the world.
Nikitazama huku na huku, sioni mtu anayeweza kunisumbua, sioni mtu anayeweza kunichanganya akili, kwa sababu ndani yangu yupo ninayemwamini.
If I'm going to I don't see one to trouble me. I see no one to confuse me. Because in me there is the one whom I trust.
Mimi kanisema, yani moyo unaniuma kweli, na kwangu hauwezi kuuma.
You know, I'm just saying, I feel so bad. Mine will never get hurt.
Kama mlikuwa wawili, ongeza muwe saba, anza kusema.
You were two, you may just add and become seven.
Mkimaliza kusema, nendeni kachukue saba tena muwe 14, anzeni kusema.
Once you finish to speak, you can just go and add other seven and start to continue saying.
Alafu nyinyi tu semeni kinyume na mimi.
Then just go against me.
Na mimi nikiwasikia tu wala sina haja nanyi.
If I will just hear you, I will never have a problem with you.
Sina haja nanyi. Najua mnajipanga kama maadui.
I know that you got yourself as the enemy.
Sawa, jipangeni tu kama maadui, lakini nina habari njema, Biblia yangu nimesoma.
It's true that arrange yourself, but I have good news. My Bible says that the enemy will come in a one way, but by the time when you're over,
Adui atakuja kwangu akiwa anapita katika njia moja, lakini wakati wa kuondoka atakuwa amechanganyikiwa, ataondoka kwa njia saba. Sijui nimekuja kuzungumza na nani.
I don't know
Inawezekana kuna adui
Brethren,
Si mama fulani.
You know, it's that mama.
Vipi?
What happened?
Eti kaniambia mimi sina roho wa Mungu.
She has just told me that I do not have the Spirit of God.
Kwa hiyo imeniumiza sana roho.
So it has really hurt me.
Sema tu kwa sababu hairuhusiwi. Ingekuwa naruhusiwa naenda nje na kata bakora na kuchapa.
Just because it's not allowed. But if it were just allowed, I'll just go there to take the gospel and come to smash you.
Acha ujinga.
Stop being foolish.
Hakuna mwanadamu mwenye mbingu hapa.
There is no man who has the heavens.
Hakuna anayempangia mtu huyu ana Roho Mtakatifu, huyu hana.
No one can say that you have the Spirit of God or you do not have.
Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba.
The Holy Spirit is the promise from Father.
Inakuja kwa yoyote ambaye ameokoka.
For them comes for everyone who is saved.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Tumekutana na mama mmoja.
So I just with one mama say, the servant of God, I don't know how to move on.
Ananiambia, mtumishi wa Mungu, sijui namna ya kuendelea. Mungu ananipa ujumbe wa kinabii.
Maybe God's giving me a prophetic message, but sometimes when I just go to give the message to Sister Eva, not the one particular, say, God has told me to do 1, 2, 3.
Lakini sometimes nikienda kutoa ujumbe kwa dada Eva, sio dada Eva, sio dada Eva. Mungu ameniambia ufanye 1 2 3 4 5. Anasema wewe, yani wewe ni wewe kwanza ni nani mpaka akwambie wewe?
Say, you, who are you to tell you that thing?
Hebu fikiria, Mungu akakutuma, umepeleka ujumbe, unakutana na yule mtu anakwambia, hey, wewe hapo wewe jamani.
You know, just try to imagine. God has sent you, then you brought the message, and you met with servant. You,
Yaani wewe ni nani mpaka Mungu akutume?
who are you for God to send you?
Unafikiri Mungu ana formula ya kumchagua nani amtume?
Do you think that God has a formula to choose whom to bring?
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nimekuja kukupa onyo.
I have come to warn you.
Sijui Biblia yako inasemaje.
I don't know what your Bible says, but my Bible says, if you will never stand and pray, I will tell the stone, stand and start to give the praise.
Lakini ya kwangu inasema msiposimama na kunisifu, nitayaambia mawe yasimame na kuanza kutoa sifa. Hivyo hivyo, kama nisiposimama na kumtumikia Mungu, kama alikuwa anaweza kuyaambia mawe yasimame na kumsifu, ninakuhakikishia anaweza kuambia mawe simama, nenda kaweke mkutano, anza kuhubiri Injili.
The same way, I won't stand and save God. Was able to talk to stone and give the praise. I can assure you that I can say to the stones, go there, start the crusade and start to preach the gospel.
Na nakwambia siku hiyo ikifika, jiwe likienda pale, okoka okoka, mtu anaangalia jiwe, hakuna atakayebaki.
And I'll tell you, when that day comes, you should tell, no one will remain.
Sasa hivi wanabaki kwa sababu wana difference.
You know, they just remain here because they have reference.
Huyu Mbago huyu alizaliwa mtaa wa kule Mafiga,
You know, Bago was just born there at Mafiga Street.
siku hizi anajifanya apostle.
Now he's just trying to make himself an apostle.
Ndio kinachowamaliza watu.
That's what finished people.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa ukifika katika level hiyo, kwangu mimi huwezi kusumbua moyo, kwa sababu nimesoma katika Biblia nikakutana sehemu imeandikwa, huyu si mtoto wa fundi seremala.
So once you reach that position, you can never trouble my heart, because I've just read on my Bible and I found a place says that he's just son of the carpenter.
Mimi nafikiri kuna watu nazungumza nao.
You know, I think it's like there are some people whom I'm talking to.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yaani Mungu hana utaratibu.
You know, God doesn't have a certain protocol.
Wakati wote anakutana na mtu ambaye yuko tayari.
Every time he can meet with a person who is ready.
Unaweza usiipende hii.
Maybe you may not like this, but when God comes here
Mungu akija hapa akakuta watu wote wako tayari, alafu anakutana na mlevi amelewa, lakini moyo wake uko tayari, anakwambia anapigwa Roho Mtakatifu.
and find all people are not ready, and find with a drunk man who's just alcohol, but his heart is ready. He's going to be full of the Holy Spirit.
Akitoka pale analipuka, alafu anakwenda kuhubiri Injili.
And once he comes there, he will go to preach the gospel.
Vile Mungu anatazama, sio mwanadamu atazamavyo.
That's what God wants, not how man look.
Wakati ukiwa kule duniani, ukiwa unafanya fanya ujinga ujinga, Mungu alikuwa anakupima, akasema hakika mtumishi wangu.
While you're there, while you're doing some foolish things, God was just measuring you and say, surely when you come to myself, while you're there drinking alcohol, God was just measuring you.
Wakati uko baa unakunywa pombe, Mungu anakupima, anasema behold an international evangelist, behold an international pastor, behold an international man of God, behold my power is within him, behold men shall come and receive deliverance because he is my nini?
Tazama, mtumishi wa kimataifa. Tazama, mchungaji wa kimataifa. Tazama, mtu wa Mungu wa kimataifa. Tazama, nguvu zangu ziko ndani yake. Tazama, wengi watakuja na watapokea kufunguliwa.
My nini? Is it not known?
Hatujui.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sina uhakika nimekuja kuzungumza na nani,
I do not have an assurance whom am I come to talk to.
lakini vile vile ambavyo mchungaji alisema ibada
But